الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فذكر إن ذكر تنفع المؤمنين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa utendeti wake na kujua mipangilio yake ndiye aliyejalia mie ninayezungumza na wewe unayesikiliza hapo. Leo hii tumeipata neema, nasi tunaitwa kwamba ni Waislamu na tumeamka tukiwa Waislamu, tumeshinda tukiwa Waislamu mpaka muda kama huu. Ama baada ya hayo, tukiendelea katika jalasati zetu ndani ya Mwaisha Khairat, leo tunawalenga special moja kwa moja na kutaka kukumbushana ili tuwajue kama ilikuwa hatuwajui, ama tuwakariri kama ilikuwa tunawajua, watu watatu ambao dua zao hazina pazia, watu watatu ambao dua zao zinakubaliwa moja kwa moja. Na leo tunapenda kuwa wafupi, tuwe wafupi mno, ili watu watatu kama hawa wasiende kutoweka na kusahaulika katika vichwa vyetu. Tuwe tutawaeka na tuwahifadhi kutokamana na ushahidi mchache ambao kwamba tutaupeana. Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleze maneno yaliyokuwa matukufu moja kwa moja. Tukiingia katika makumbusho yetu, tutaanza kwa hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ni an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imetokana na Aba Huraira radhiya Allah imshukia Aba Huraira, naye anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, thalathu da'wati mustajabat la shakka fihinna, dua za watu watatu ni zenye kujibiwa, hazina shaka, ama halina shaka jambo hilo kwamba watu watatu watakapokuombea dua, dua zao ni zenye kujibiwa. Watu watatu dua yao hairudi. Watu watatu hawa ni wale watu ambao kwamba ni imara madhubuti, dua zao zinaenda. Hivyo tuwachunguze watu watatu hawa na tuwe karibu ili tuweze kupata maombi yao, kwa sababu siku zote mimi na wewe tunatarajia edha tumpate ambaye kwamba atatuombea akiwa mtu huyo yuko sahihi, edha tumpate yule mtu ambaye kwamba yeye anapoomba tuwe karibu, ili nasi tukiitikia dua kama hile, nasi mambo yetu iwe yatakuwa kabuli, edha tuweze kupata hata kauli zake mtu yule, ili na sisi tuweze kupata mwangaza, anga mwangaza katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja watu hawa kwa mfululu au moja kwa moja kwa mfululizo, akasema da'watul madhlum, kwanza ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Lidha fattaqu dhulma, ndugu zangu, ogopeni sana kufanya dhulma. Tuogope mno kudhulumu. Kudhulumu kupo aina nyingi tu, edha kumzulia mtu, kumsimanga mtu, kuongea nyuma ya mgongo wa mtu, na yale mengine sampuli tofauti tofauti za kunyang'anyana mashamba, za kunyang'anyana mabibi, za kunyang'anyana watoto, za kunyang'anyana nyumba, za kunyang'anyana vitu baadhi vyakula na nini na nini na nini, za kuangushana heshima, za kudhihirishiana madharau. Yani ogopeni dhulma, ndugu zangu katika imani, kwa sababu hakuna jaza ya dhulma isipokuwa unajitengezea matatizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikilika akisema, inna dhulma dhulumati yauma alqiyama, Hakika dhulma ni kiza kwa yule ambaye kwamba anaitenda, ni kiza kwake siku ya Kiyama. Ndugu zangu, utakuwa unapata njia gani yenye utapata utetezi ikiwa siku ya Kiyama wewe mbele yako itakuwa ni kiza? Itakuwa kwako ni blackout, hakuna venye utakuwa unasaidika, huoni mbele. Kivyo dua ya mtu wa mwanzo ambayo kwamba itakuwa ni yenye kujibiwa ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Na kwa kuyathibitisha haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi 40 Nawawi, zile hadithi ya 24, hadithi ambayo kwamba imetokana na Abi Dharr al-Ghifari an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye, Bwana Mtume anatuambia yale ambayo kwamba yamepokewa kutoka kwa Mola wake. Bwana Mtume anasema, Allah anasema ya ibadi. Bwana Mtume anatukumbusha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma, mimi nimeiharamisha dhulma. Dhulma ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mtu wa kwanza aliyeikemea hii dhulma. Hivyo tuche kudhulumiana. Allah ameiharamisha dhulma na hakuachia hapo, akasema inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeifanya dhulma iwe ni haramu juu ya nafsi yangu ama juu ya dhati yangu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nkaijalia au nikaifanya au nikaipeleka kwenu nyinyi kwamba ni haramu juu yenu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Mimi na wewe la mwanzo tusidhulumiane, kwa sababu kuna hatari moja. Yule ambaye kwamba utamdhulumu akinyanyua mikono yake kumnyanyulia Allah subhanahu wa ta'ala, dua kama ile ni yenye kujibiwa. Tunaambiwa mwenye kudhulumu hulala, anayedhulumiwa halali, na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala siku zote liko macho kwa kuipokea dua ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Ndugu zangu, tuche kudhulumu, kwa sababu aliyedhulumiwa dua yake ni yenye kukubaliwa. Mtu wa pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema da'watul musafir, na dua ya msafiri. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja hawa watu. Hawa watu wamezungumzwa zungumzwa ndani ya surati Nisa aya 36. Allah ametaja watu ambao kwamba wanafaa kutendewa wema, wanafaa kutendewa wema. Watu kama hao dua zao zinaweza kukusaidia, hasa pia hizo dua zao zinaweza kukusaidia. Kisha Allah akamtaja wabni sabili, na mpita njia, dua ya mpita njia. Hivyo hata tama la maji we huwezi peana msaada, we fukara, lakini tama la maji we huwezi, huna maji pia ndani unkaukiwa, hata kumwonyesha njia, hata labda kumjibu swali pia huwezi. Mpita njia, ndugu zangu, pia dua ya mpita njia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwaambia masahaba kwamba mtu wa kwanza ni aliyedhulumiwa, mtu wa pili ni msafiri, alafu mtu wa mwisho ni yule mtu ambaye kwamba katika jamii yetu tumemdharau, katika jamii yetu hana nguvu, katika jamii yetu, katika mzunguko wetu, watu kama hawa sisi ni watu duni thamani, tumewadunisha, yani ni watu wanakuja mwisho katika akili zetu. Tutafanya mambo yetu yote yaweze kufanya, lakini mtu huyu ambaye kwamba ndiye mtu wa tatu na ni hatari zaidi, mimi na wewe, anakuja mwisho kabisa. Naye mtu mwenyewe Bwana Mtume anasema ala walidihi, na dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Hii inakuja moja kwa moja, dua ya wazazi kwa watoto wao, dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala, mzazi, zipo katika darasa zetu ambazo kwamba tumetangulia nazo tukizungumza kiumbe huyu mzazi, namna Allah alivyompatia mgao mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat al-Isra aya ya 23 mpaka 24, anatuambia kwamba waqadha rabbuka, amepitisha Mola wako. Yeye Mwenyezi Mungu amelipitisha na halina hoja. Jambo gani? Alla ta'budu illa iya, kusiabudiwe chochote isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, alafu wazazi wawili wafanyiwe wema. Allah subhanahu wa ta'ala amemuingiza pale mzazi ili mimi na wewe tuweze kwenda kujua kwamba wazazi wawili wana mgao uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu katika imani, wazazi wawili tuwafanyie njema. Allah anaendelea hapa akisema Wa imma yablughanna indaka alkibara ahadukum, ila mpaka mwisho huko. Tuwafuatilie namna walivyokuwa bado ni wazima mpaka kule mwisho, alafu tuone mwisho wetu utakuwa vipi. Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ambavyo kwamba amemfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume hakutuhini wala hakuwa mchoyo, akayaeleza yote kwamba dua za watu watatu ni dua zinazojibiwa kwa haraka wala hazina shaka. Tukaelezwa mtu wa kwanza kwamba ni mtu aliyedhulumiwa, mtu wa pili ni msafiri, ama mtu wa tatu ni mzazi kwa mwanawe. Siku zote mtoto wako na wewe mzazi, mtoto wako muombe mema. Si eti mtoto amekukwaza kidogo unamuita ifrit, unamuita sheitani, unamuita punda, unamuita mbwa. Hizi sifa kama hizi, nasi wazazi tukomeke, tuifunge midomo yetu. Zile sifa tunazowapatia watoto wetu huenda zikawa zina madhara ndani yake. Yale matamshi mabovu mabovu tunayoongea kupitia watoto wetu huenda yakawatia madhara pia nao. Hadithi hiyo imepokewa na Abu Dawud na Tirmidhi, waqal, na akasema Hasan ni mzuri sana hadithi kama hii. Kwa ufupi, watu ambao kwamba dua zao zinakubaliwa ama zinapokewa kwa wepesi, ndugu yangu katika iman, tumekumbushana na tuweze kuwatunza watu kama hao, ili kesho yetu Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuipokea vyema kwa sisi kwamba tulipata nafasi ya kuombewa dua na watu kama hao. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya mafupi yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia aliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.